Kwa leo niko hapa kuelekeza ni njia gani ambayo unatakiwa kutumia kuweka miziki yako ndani ya iPhone yako. Zote ni iPhone, zote zinatumia USB aina moja. Hata kama ni USB aina tofauti, lakini system ni moja. Achana na kuweka video ndani ya Sender, achana na kuweka video ndani ya Audiomack, achana na kuweka video sehemu yoyote kwa kutumia application yoyote ndani ya simu yako ya iPhone. Unaua betri. Licha ya kuua betri, simu inakufa mapema. Unapoua betri lazima utaenda kwa fundi kubadilisha betri. Sasa mafundi wengi si waaminifu, ni mafundi wachache sana wenye uzoefu wa kubadilisha vifaa ndani ya iPhone. So kwa jina naitwa Dennis Leonard. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya ili kutunza betri yako na kuweka simu yako smart zaidi, kufanya kazi kwa uharaka zaidi? Haijalishi ni iPhone 4, iPhone 5 au hadi iPhone 11. Ni wewe kutokana na bajeti yako ndani ya mfuko wako. Step ya kwanza, ningependa kukuambia, kukutahadharisha njia ambayo unatakiwa kutumia ili uweze kuweka miziki na video na picha zako zote ndani ya iPhone yako ni njia ifuatayo. Njia namba moja, ningependa kuelekeza kuwa na vifaa vifuatavyo. Kifaa cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho ili uweze kuweka miziki, unatakiwa na PC au laptop. Kifaa cha pili, unatakiwa na USB ambayo ni nzuri, ambayo unaweza kutransfer data na kila kitu. Ukishakuwa na vitu vyote hivi vitatu, moja kwa moja PC yako na vitu vyako unavyohitaji kuweza kuviweka ndani ya simu yako, umemaliza. Connect simu yako na PC yako. Download iTunes ndani ya PC yako au desktop yako, install, hifadhi vizuri, login account yako ya iTunes, verify, umemaliza. Cha pili, confirm cloud, iCloud yako ndani ya PC yako au desktop yako. Ukisha confirm, umemaliza. Kitu cha tatu, connect simu yako na PC yako pasipokuwa na data, ni kawaida kabisa. Ukisha connect moja kwa moja, pop up screen ya iPhone yako ndani ya PC yako au desktop yako itaonekana. Baada ya kuonekana, unachotakiwa kukifanya ni kitu hichi. Fungua file la muziki au picha au video ndani ya PC yako, minimize, weka pembeni. Pili, fungua file iPhone yako ndani ya iTunes, weka pembeni. Copy muziki yote ambayo iko ndani ya PC yako au vitu vyote ambavyo unahitaji kuweka ndani ya PC kwenye iPhone yako. Select vitu vyote, vipaste ndani ya screen yako ya iPhone. Ukisha vipaste ndani ya screen yako ya iPhone inayoonekana ndani ya desktop yako au PC yako, hapo moja kwa moja bado hujamaliza kuweka miziki yako, ila ile ni option tu ya kuweka miziki ndani ya iTunes, ndani ya iTunes yako, na iTunes hiyo ni ya ndani ya PC yako. Sasa ili uweze kuhamisha sasa vitu vyote ambavyo umevihamisha kutoka kwenye desktop, ni kuselect kitu kimoja kimoja ambacho kinaonekana ndani ya iTunes na kukisendi, kukiadi ndani ya iPhone yako. Utakapofanya hivyo, moja kwa moja utaona synchronization process ambayo inafanyika juu ya screen yako ya iPhone, ikimaanisha kwamba vitu vyako vyote vinaingia ndani ya iPhone yako. Hapo sasa utakuwa salama kutumia vitu vyako, simu yako itakuwa balanced katika kutumika, processing zake katika kutumia simu yako itakuwa very smooth. Utatunza betri yako, utatunza simu yako, itakuwa smart na kwa utaonekana kijana smart. Hata mtu atakaposhika simu yako utaonekana kweli kijana uko smart. Maana wengi wanaoshika iPhone sio wengi wanaozitumia kama ilivyo. Wengi wanashika iPhone ile mradi waonekana wanashika iPhone. So ungana nami kwa video zinavyokuja ili tuendelee kuelimishana kwa vitu bora zaidi. Kwa siku ya leo hii ni kama ni bonus video.